Lakini jinsi dunia inavyokwenda, mabadiliko lazima. Kwa hiyo imenipendeza kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa vikosi vya ulinzi kufanya mabadiliko kidogo ndani ya jeshi la polisi, na pengine baadaye yatafuatiliwa na mabadiliko makubwa, lakini tumeanza hapa. Ni pamoja na kukushukuru, ni kupongeze kwamba sasa tumekupanga ukatusaidie pale Zimbabwe, nchi ambayo utakuwa huko nyumbani, huko mbali na nyumbani, lakini sera zao na zetu zinafanana, ni ndugu zetu, wanahitaji mtu aina yako. Kwa hiyo nikutakie kila laheri katika kazi yako. Lakini nimpongeze pia IGP Wambura, na kupongeza kwa kazi nzuri ambayo umefanya ndani ya jeshi la polisi muda wote, lakini kwa kupata imani hii ya kukukabidhi chombo hiki cha polisi kwamba sasa wewe ndio IGP na ndio mkuu wa jeshi la polisi. Nachotegemea kutoka kwako ni kuona mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la polisi, ni kuona ufanisi ndani ya jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao unaimarika ndani ya jeshi la polisi. Nitakwenda kuyaongea baadaye, lakini nakupongeza kwa kazi nzuri na nakushukuru ulioifanya nyuma, kama mwanajeshi la polisi, kama DCI, na nakupongeza kwa wadhifa huu mpya ambao umepata leo. Lakini niwapongeze mabalozi, Balozi Matthew Mkingule ambaye ulikuwa Chief of Staff, ulifanya kazi yako nzuri, lakini unajua kwenye majeshi yenu hayo kitokea mabadiliko inabidi upishe nafasi. Kwa hiyo hakuna baya lolote ila ni kupisha nafasi, na ni imani yangu kwamba utakwenda kusaidia vizuri sana Zambia. Kuna mambo mengi ya kufanya pale. Baadaye utakaa na wakuu wako wa sekta, na muona katibu mkuu yupo na wengine wa Foreign Affairs wapo. Kuna mambo utapitia kabla kwenda kituo, na ni imani yangu utakwenda kutusaidia vizuri. Balozi Suleiman, nawe kituo chako cha kazi ni Marekani. Marekani ni senta kubwa ambayo inataka umakini na umahiri. Wewe ni dokta na ni imani yangu utakwenda tuangusha. Utakwenda kushirikiana na utakao wakuta kutusaidia kazi pale Umoja wa Mataifa, na Marekani kuna mashirika mengi. Kwa ni imani yangu kwamba utakwenda kufanya kazi unayopelekewa pale Marekani. Ndugu zangu, kwa ujumla, katika dhana ya utawala bora, swala la haki za watu na haki za nchi hatuna budi au linapaswa kupewa kipaumbele kikubwa. Na kwa maana hiyo nimeamua tufanye maboresho na mageuzi kwenye mfumo wetu wa taasisi za haki jamii. Na taasisi za haki jamii inajumuisha Jeshi la Polisi ambalo nimeanza nalo, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka pale National Prosecutors Service, lazima na penyewe pafanyiwe marekebisho, paimarishwe, pawe madhubuti. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni taasisi nyingine ambayo tunapaswa kuitizama. Jeshi la Magereza pia nako tutakuja kupatizama, lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kote tutapita kutizama, kuimarisha maeneo haya, kuhakikisha maeneo mahususi tutakayoyatizama ni miundo ya taasisi hizi kama nilivyozitaja. Miundo ikoje? Je, miundo iliyopo inasaidia leo? Inaleta ufanisi leo? Inakwenda na yaliyopo duniani leo? Lazima tutizame hiyo. Lakini pia mifumo ya ajira, mafunzo, maadili na nidhamu. Hili pia ni eneo muhimu, lazima tukalitizame kwa undani kwenye taasisi zote hizi zinazoshughulika na haki jinai. Kama ilivyotangulia kusema, kwenye ulimwengu wa leo haki za watu na haki za nchi lazima tuzipe kipaumbele. Kwa tunakwenda kutizama wale tuliowaamini katika maeneo hayo, mifumo yao ya ajira, mafunzo, maadili, nidhamu zikoje. Jingine tutakalolitizama ni mifumo ya utendaji kazi katika maeneo haya. Tunaendaje?
Tunakwenda kama kanuni zetu zinavyotuambia, kama sheria zetu zinavyosema, au tumezoeana mno kiasi ambacho tunafanya tu na hatuwezi kuchukuliana hatua yoyote. Kuna taasisi zinazojitahidi tahidi kuchukua hatua, lakini hatua zikichukuliwa malawama mengi unaletewa rais. Tumefukuzwa kwa uonevu. Ukiuliza kafanya nini kafukuzwa, unaletewa mambo, unasema tena ulichelewa kumfukuza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia huko vizuri. Lakini tunakwenda kuangalia mifumo ya upandishaji vyeo vya taaluma, kijeshi na vyeo vya madaraka katika taasisi hizi. Mifumo ikoje? Huwa nikipita, nikitoka napokaa Ikulu, nikitoka kuna maaskari wanakaa hapa wanajipanga kuniaga, nikiingia wananipokea. Natizama wa mwanzo na wale wanaonifuatia. Wa mwanzo ana vijiwejiwe hivi, anayenifuatia the most senior kuliko wengine, lakini bega tupu kama hao wengine wanaomfuata. Na nikote nimetizama Dar es Salaam, nimetizama hapa Dodoma, nimetizama kila ninapokwenda. Mtu anakaribia kustaafu hivi, yuko 58 57, bega tupu kabisa, hata ule ukoplo sijui anachora nini pale, hakuna. Mabega yanafanana na wale wadogo ambao wamemjoin juzi. Nikaa nasema upandishwaji vyeo kwenye haya majeshi ukoje? Wanadhani tutakwenda sasa kuangalia jinsi mnavyopandishana vyeo huko. Je, wanastahiki? Lakini si kupandishana tu vyeo, mafunzo. Kwa sababu najua ili apandishwe cheo lazima aende mafunzo. Je, mafunzo yanafanyika ipasavyo? Tutakwenda kuangalia pia. Na pengine upungufu wa mafunzo ndo haya mambo tunayoyaona mabarabarani yanayotendeka huko au huko katika mitaa yanayotendeka. Kwa tutakwenda kuangalia pia jinsi ya upandishaji wa vyeo kitaaluma, lakini pia kimadaraka. Tutakwenda kuangalia mahusiano na raia na taasisi zingine, taasisi zenu hizi, mahusiano yenu na raia na taasisi nyingine yakoje? Malalamiko ni mengi sana. Mnafanyaje kazi? Kanuni zenu zinasemaje? Sheria zinasemaje? Tutakwenda kuiangalia yote. Tumesema tunafungua nchi, tumeifungua, wageni wanaingia wengi. Malalamiko tunayoyapata kwa wageni ni mengi, maltreatment wanazozipata ni nyingi. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia haya mambo yakoje. Masuala ya upatikanaji wa rasilimali, kwanza fedha. Na kwa bahati nzuri mwaka huu nimeamua kuongeza fedha katika vikosi vyote vya ulinzi. Bajeti zimepanda kwa kiasi kikubwa, na nikatoa maelekezo kwamba nimepandisha bajeti, sio pesa zote ziende kwenye maendeleo, lakini haki na stahili za maaskari na zenyewe zitizamwe. Na ndio maana tumeongeza bajeti, na tumeongeza kiasi kikubwa tu. Wengine wamepata karibu 64 bilioni, fedha ambayo hata huku nyuma hakuwa anapata kwenye total bajeti yake. Kwa hiyo muende mkatizame stahiki na haki za maaskari zikoje. Lakini tutaangalia watendakazi na wenyewe wanapatikanaje, sifa za watendakazi wanapatikanaje, wanakuwa. Nilikuwa mara nyingine namtania Sirro, naambia Sirro, hebu niambie, nikienda jeshini kule unaambia waliingia 200 lakini 300 walishindwa, 50 walishindwa, hawa walipotoka nidhamu tukawasimamisha au tukawarudisha hawa. Jeshi la polisi sijasikia kule Moshi kwamba kuna wanaoshindwa wanarudishwa. Akanambia afande, wapo wapo bwana wapo. Lakini kwa kweli nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi, hudhani kwamba huyu mtu kahitimu kule na yale anayoyafanya ni kweli kahitimu kule chuoni, lakini background wanazoingilia tukipekuana huko kuna feki nyingi tu chungu mzima. Kwa hiyo inawezekana hata capacity ya mtu anayepelekwa hayo mafunzo hakuna, lakini usikii kashindwa, wote wanakwenda huu wanahitimu na wanapangiwa kazi. Kwa hiyo tutakwenda kutizamana huko upatikanaji wa watendakazi ukoje kwa majeshi yote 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 yote, tunakwenda kutizamana vizuri huko. Kama yalishapita, lakini huko mbele tunakokwenda tutachujana vizuri sana ili kujenga majeshi yenye sifa na hadhi ya kuisimamia nchi hii. Tutachujana vizuri huko mbele.
Lakini tutakwenda kuangalia wataalamu wabobezi tunapoajiri na wenyewe wapo. Mimi najua majeshi yetu haya yanahitaji mainjinia, yanahitaji wataalamu wa afya, yanahitaji wataalamu wa fedha, wanahitaji wataalamu wa ICT siku hizi, wanahitaji wataalamu kadhaa. Lakini je, ndio tunaowaajiri? Na kama wapo wanatosheleza sifa zao mpaka leo ndio zenyewe? Kwa tutakwenda kuangalia kwa ufupi matumizi ya gunduzi mpya za sayansi kama artificial intelligence. Najua nikilisema hili nitaambiwa hatuna fedha za kununulia, lakini kama nilivyosema, swala la fedha tumeanza kuangalia masuala ya budget. Je, hiyo budget tutakwenda kuipangaje huko kwa maendeleo ya majeshi yetu? Tunaipangaje hasa ukizingatia matumizi ya zana za kisasa ICT? Kuna vitu kadhaa mnavyovitaka huko, tunajipangaje? Tutakwenda kuangalia mahitaji yakoje, tutakwenda kuangalia ili na serikali kama serikali tujipange na tuelekeze majeshi yetu huko. Lakini tutakwenda kuangalia matumizi ya kiwango cha juu cha teknolojia ya habari na mawasiliano. Wakina Msigwa wataenda kusaidia huko na wataalamu wetu wa fani hizi. Tutakwenda kusaidiana huko, tujenge bezi zetu nzuri ndani ya vikosi vyetu. Matumizi ya teknolojia ya habari, communication strategy ndani ya majeshi yetu ikoje? Tutakwenda kuangalia na tuone tunaendaje. Sasa katika haya nimesema nimeanza na jeshi la polisi, nimeunda kamati ya watu 12 na secretariat yenye watu 5. Kamati hii itaongozwa na jaji mstaafu Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, ndio atakuwa mwenyekiti, na makamu mwenyekiti wake atakuwa mstaafu Balozi Ombeni Sefue, lakini na wenzao jinsi watakavyokaa na kamati kutimia, wengine watajulikana. Nimeunda kamati hii ili kunishauri njia bora ya kuleta mabadiliko ya utendaji kazi kwenye matokeo, utendaji kazi wenye matokeo bora kwenye vyombo vyetu vya haki jinai. Kwa tutaanza na polisi, wakimaliza wakileta ripoti tutafanya marekebisho, tunakwenda majeshi mengine, tutakwenda magereza, hivyo mpaka tumalize. Lakini kwenye jeshi la polisi pia nimefanya uteuzi wa makamishna kadhaa ambao wamejaza nafasi za wale walioondoka na wengine. Tumebadilisha kamishna wa Zanzibar pia na tumewapangia majukumu mengine. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwamba serikali sasa tunakuja na jicho jengine ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania. Tunakwenda kusimamia hii kamati yangu hii itakuwa ikiniletea mrejesho kila jeshi linapomalizwa kuchunguzwa na kufanyiwa maboresho. Tutakuja na miundo inayofaa sasa hivi ili kujenga majeshi imara na bora kutumikia Watanzania. Baada ya kusema hayo, niwapongeze tena wateuliwa, niwatakie kazi njema mnakokwenda, na IGP tutazungumza ndani, mengine lazima nikuambie ndani, siwezi kuyasema hapa. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na asanteni sana kunisikiliza. Asanteni sana.